Hujambo mwanafunzi wa darasa la saba. Mimi ni Mwalimu Esther. Karibu kwa somo la leo ambapo mada yetu ni sarufi, mada ndogo, nomino. Mwanafunzi, naelewa kuwa katika somo letu unao ujuzi wa kujua nomino ni nini, lakini ni sharti nikukumbushe kuwa nomino ni jina linalotaja kitu, mtu, hali, kiumbe, cheo, mahali na tendo. Ulipokaa sahihi mwanafunzi, kuna nomino, umezungukwa na nomino ambacho kyote kimekuzunguka ni nomino. Na leo hii ningetaka tuangalie aina za nomino. Nina uhakika kuwa umesoma, umeelewa, unakumbuka kuwa kuna nomino kadhaa. Aina za nomino, nomino ya kwanza ambayo tutaangalia ni nomino za jamii au makundi. Mwanafunzi wa darasa la saba, iwapo umepewa sentensi na ina nomino, utatambuaje kuwa hii ni aina ya nomino gani? Nomino ya jamii ni nomino ambayo inaeleza ama inaleta vitu kwa pamoja. Na ningetaka kuwa uwe makini kabisa kabisa mwanafunzi tunapoendelea, kwa sababu mara nyingi mwanafunzi yuachanganya jamii na wingi. Kufikia mwisho wa somo, mwanafunzi tafadhali usichanganye nomino ya jamii au nomino ya makundi na nomino ya wingi. Nomino za jamii au makundi ni nomino ambazo hujumuisha vitu kwa pamoja. Kwa mfano, unavyo vitu vingi nyumbani. Naelewa kuwa kwenyu mnafunga, mnafungua. Mna funguo ambazo pengine tutaweka pamoja. Mzazi atakuuliza, je, uliweka wapi funguo? Wewe kama mwanafunzi wa darasa la saba unastahili kusema, mama, nimeleta hapa kicha cha funguo. Umetumia nomino ya jamii au umeleta makundi, zile funguo pamoja. Mwanafunzi, naelewa na nataka ujue kuwa kuna tofauti kubwa sana katika nomino za jamii na nomino za wingi. Tunapoendelea na somo, tutakuja kutofautisha kati ya nomino hizi. Nomino ya pili ambayo tutaangalia ni nomino za pekee au halisi. Mwanafunzi wa darasa la saba, jina lako liko katika hizi nomino. Mimi ni Mwalimu Esther. Jina langu ni maalum. Jina langu litaanza kwa herufi kubwa, na ndiposa nasema lile jina limeingia katika nomino za pekee. Nomino za pekee hutaja kitu maalum, hutaja jina maalum. Kwa mfano mwanafunzi, leo hii naweza sema naenda kutembea mji wa Nairobi. Mji ni nomino katika hiyo sentensi, lakini Nairobi ni nomino halisi. Nataraji kuwa mwanafunzi unaelewa tofauti kati ya nomino jamii na pekee. Nomino ya tatu ambayo tutaangalia ni nomino za kawaida au jumla. Sasa hivi na kuongelesha mwanafunzi. Sijataja jina lako, lakini nimesema mwanafunzi. Hiyo ni kawaida. Sijui jina lako, lakini wacha nikuite Njoroge. Njoroge itakuwa pekee, lakini mwanafunzi itakuwa kawaida. Iwapo mwanafunzi unasoma sentensi, ni jukumu lako kama mwanafunzi kuelewa na kujua kuwa nomino za pekee au nomino halisi huanza kwa herufi kubwa. Pengine nenda uniitie wanafunzi wa darasa la 8. Nimetumia jina wanafunzi kama nomino, lakini hiyo ni nomino ya kawaida. Iwapo nitakutuma nikwambie mwanafunzi, enda uniitie Njoroge, Atieno na Kamau, nitakuwa nimeweka nomino za pekee. Kumbuka kuwa nomino za pekee huandikwa kwa herufi kubwa. Usifanye hayo makosa hasa katika uandishi wako. Nomino ambayo tutaangalia ya nne ni nomino za dhahania. Mwanafunzi kuwa makini katika kutofautisha nomino za dhahania na nomino zingine zote ambazo tumesoma pale juu. Nomino dhahania ni nomino ambayo huongea kuhusu hisia. Mwanafunzi, najua kuwa pengine u nyumbani, pengine unachukua kitabu na u tayari kusoma. Kuna ule uchovu wanafunzi wengi wanaochukua. Chukua jina uchovu.
Uchovu ni nomino, imetaja hali. Tukiangalia pale juu tulisema kuwa nomino ni jina linalotaja kitu, mtu au hali. Uko katika ile hali ya uchovu, hiyo ni nomino ya dhahania. Mzazi, mwalimu ama yeyote yule aliyekukaribia hataweza kugusa, hataweza kuona ule uchovu. Pengine unao lakini hatuoni. Na ndiposa tukasema lilo jina nomino limetaja hali yako. Jina uchovu, hatuwezi guza ule uchovu. Hatuwezi guza ule upendo wa vyele wetu nyumbani. Tunachukua upendo wa mzazi wangu haupimiki. Kwa hivyo jina upendo ni nomino dhahania. Nielewa, nataka kuamini kuwa mwanafunzi wa darasa la saba, hayo yote hayatakuchanganya. Nomino ya mwisho ambayo tutaangalia ni nomino za wingi. Na kumbuka nimekuambia hapo awali mwanafunzi, tafadhali usichanganye nomino za wingi na nomino za jamii. Jamii najumuisha, lakini nomino za wingi ni nomino ambazo hutaja majina ya vitu ambavyo havihesabiki kimoja kimoja. Mfano, nyumbani tuna mafuta. Mwanafunzi wa darasa la saba, unaweza kuyahesabu mafuta? Rahasha. Lakini nataka uangalie kuwa ukitumia jina za nomino za wingi, haya majina hayana wingi na hayabadiliki kutoka kwa umoja na wingi. Mfano, wingi wa mafuta ni mafuta na umoja wa mafuta ni mafuta. Ningetaka tuangalie ama ningetaka uangalie sentensi zifuatazo mwanafunzi, na uweze kueleza tofauti kati ya nomino zilizotumiwa. Sentensi ya kwanza mwanafunzi ni mwanafunzi anapenda mchezo ule. Mali ya pili, Kamau anaendesha gari lake. Mali ya tatu, mji wa Nairobi unapendeza. Mwanafunzi wa darasa la saba, katika darasa la saba pengine unaletewa swali ama unakutana na swali ambalo linakuuliza, je, ni nomino gani iliyotumiwa katika sentensi zilizofuata? Sentensi ya kwanza, mwanafunzi anapenda mchezo ule. Nikiangalia sentensi yangu ya kwanza mwanafunzi, ina nomino. Hili ni jina na hii ni nomino ya kawaida. Nomino ya kawaida. Sijataja jina maalum la mwanafunzi ambaye naongea kuhusu. Kwa hivyo jina mwanafunzi ni nomino, lakini ni nomino ya kawaida. Imetaja upekee, haijataja maalum. Sijakwambia ni mwanafunzi yupi, lakini nimesema mwanafunzi anapenda mchezo ule. Kumbuka pia jina mchezo ni nomino. Mchezo ni nomino na ni nomino ya kawaida. Nambari ya pili, Kamau anaendesha gari lake. Nalo jina Kamau ambalo limetaja jina maalum la mwanafunzi ama limetaja jina maalum la mtu, ambayo pia nitaita nomino halisi. Nomino halisi. Anaendesha, hiki ni kitendo, lakini gari ni nomino, nomino ya kawaida. Nomino ya kawaida. Mji wa Nairobi unapendeza. Mwanafunzi kuwa makini katika hii sentensi ya tatu. Mji ni nomino hasa, lakini kwa nini mwalimu ameanza jina mji kwa herufi kubwa? Mwanafunzi, kumbuka kuwa katika uandishi na katika kanuni za uandishi kwa Kiswahili, sentensi yoyote ile inaanza kwa herufi kubwa. Usiulize kwa nini mwalimu na alituambia kuwa nomino za pekee huanza kwa herufi kubwa, na hapa ameanza kwa herufi kubwa. Sababu na maana ya kuanza kwa herufi kubwa ni kuwa sentensi jina mji liko katika Ni jina la kwanza katika mwanzo wa sentensi, na ni makosa kuanza sentensi kwa herufi ndogo. Na diposa hata kama jina mji ni nomino ya kawaida nimetumia ama imeanza kwa herufi kubwa. Lakini angalia katikati ya sentensi mwalimu ameandika herufi kubwa. Kwa nini? Kumbuka somo letu lilikuwa nomino, na tumechanganya, tumeandika nomino kadhaa katika ile sentensi. Mji wa Nairobi unapendeza. Jina Nairobi ni nomino, lakini ni nomino ya pekee au ni nomino halisi. Nairobi sawa ni mji, si kawaida, limetaja jina halisi, limetaja jina halisi, na diposa nikaanza ama jina Nairobi katika kuandika likaandikwa kwa herufi kubwa. Ni jukumu la mwanafunzi kujua kuwa pengine unaposoma sentensi, je, nitajuaje ama nitatumiaje nomino? Kwa nini nisome nomino? Kuna ile hali ya kuandika, unakuta pengine umepewa alama ambazo pengine hungetarajia. Ni kwa sababu wewe kama mwanafunzi uandishi wako hukuzingatia matumizi bora ya nomino, hukuzingatia. Kwa mfano, si makosa kutumia nomino za jamii au nomino za makundi katika kuandika. Si makosa kusema kuwa nilipewa kicha cha funguo na mwalimu mkuu. Nilipewa kicha cha funguo na mwalimu mkuu, mwanafunzi. Iwapo baada ya kusoma sarufi pengine utaenda kwa uandishi na utaandika, itakubidi wewe kama mwanafunzi kutumia ujuzi wako wa nomino katika kuendeleza ama kuandika insha bora ama kuandika kitu ambacho kinapendeza. Na diposa tukasoma nomino. Nilipewa kicha cha funguo. Hapa utakuwa umezoa alama zaidi kuhusu uandishi wako, utakuwa umejiendeleza, na kwa uhakika ambaye atakuwa akisoma ile insha yako atajua huyu mwanafunzi anaelewa matumizi ya nomino, anaelewa tofauti kati ya nomino ambazo tunasoma. Si makosa pia kuonyesha ama kuonyesha umaarufu wako katika ujuzi wako wa nomino. Nilipoingia nyumbani, nilimkuta Bwana Nyongesa akinywa chai. Nilipoingia nilimkuta Bwana Nyongesa akinywa chai, mwanafunzi. Hii inaonyesha kuwa huyu mwanafunzi anajua kuwa sawa, nimeandika jina Bwana Nyongesa katikati ya sentensi. Na kwa nini nikaliandika kwa herufi kubwa? Kwa sababu wewe mwanafunzi wa darasa la 7 unaelewa kuwa Bwana Nyongesa ni nomino, sawa. Kwa nini? Kwa sababu nomino inataja jina la mtu, lakini hii ni nomino halisi. Na diposa nimeanza, iwapo nimeandika ile jina katikati ya sentensi, nimeiandika kwa herufi kubwa. Kufikia hapo mwanafunzi, nataka kuamini kuwa umeelewa tofauti kati ya nomino tano tulizosoma. Ningekuomba uchukue vitabu tofauti, jaribu kujibu maswali, jaribu kutambua nomino tofauti tofauti katika sentensi. Na mpaka somo lijalo, na kutakia mema mwanafunzi.